KASACO TV, we make it happen.
Mambo vipi mtazamaji, memba na mwanafamilia wa KASACO TV, tupo ndani ya headquarters za KASACO TV. Leo tupo ndani ya TheRoleModel. Tumepiga kambi kwa jamaa mmoja anaitwa SpeadBeat. Tunapiga story moja mbili tatu kujua nini ni nini, anafanya nini, anataka nini, ameanza wapi na anamaliza wapi. Ni moja kati ya mikono ambayo imegusa beat zikagusika, imetengeneza hit song zikatengenezeka. Leo tupo naye hapa tunapiga story moja mbili tatu kujua nini ni nini. Lakini before hatujaenda huko, nikupe habari njema sana kwa mkaaji wa Marekani na nchi jirani kwamba Kashindi Tax Service ni kampuni ambayo inajihusisha na huduma za kijamii kama green card application, visa application, Medicaid application, passport, masuala ya ticket booking na wenzangu wa tax return hatuja wasahau. Kwa mawasiliano zaidi kuna namba inapita hapo chini kwenye skrini ya kwako, utajaribu kuwasiliana nao kupewa maelekezo zaidi. Niite Raston 4G, mzee baba, wananitaga mme wa mtu, the MVP. Nyuma ya kamera amesimama mtu mmoja hivi makini sana, Isaac Kabaisa. Salute mingi sana kwako bro.
KASACO TV, we make it happen.
Niaje mzee baba? Spade mwenyewe huyu. Ya, ilikuwaje tu hilo jina ukawa nalo?
Niseme unajua kuna ubunifu.
Okay. Waliona.
Wenzangu baadhi wakaja kusema, kwa nini isiwe hivi? Ila mimi nikafikiria sana, nikasema acha mimi nifanye.
Ya, katika washikaji ambao walichangia kukubatiza jina la Spade, unaweza ukamkumbuka mtu mmoja tu ambaye yeye ndo alisisitiza sana mpaka ikatokea hii?
Yaani wa kwanza alitoa kama maoni, lakini alikuwa hilo nikasema kwa nini usifanye hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo kupitia yeye nikapata Spade.
Okay.
Sio labda yeye ndo alinitafutia, unaona. Yeye alitoka maoni, kwa nini usifanye isiwe hivi?
Yeah.
Kwa nini usijiite fulani? Lakini huyo na mimi kusikia kweli. Kwa nini sasa kama kuna kitu fulani hivi, kwa nini na mimi nisifanye hivi, unaona?
Kuna ka vitamin fulani. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah, SpeadBeat ni producer au sio? Umeanza hii kazi tokea mwaka gani?
Mwaka sikumbuki, ila nina muda.
Okay.
Muda tu wa kutosha, lakini mwaka kukumbuka vizuri nitakuwa nadanganya.
Yeah, ni kitu gani kilikuvutia mpaka ukajikuta umekuwa producer?
Na kitu ambacho kilinivutia haswa ulikuwa ni muziki.
Okay.
Kiukweli mimi mwanzoni nilikuwa napenda muziki sana sana. Sasa kujikuta kwa kipindi hicho yani masapota ndo hakuna. Nifanyeje ili mradi niweze kufika mahali fulani. Kwa hiyo ukajikuta tunaanza anza kucheza cheza watu kutoka kwenye simu simu simu. Baadaye mambo yakaja yakabadilika, ndo kama hivi.
Yes. Ni kazi gani ambayo umewahi kuifanya ambayo ilikutambulisha kwamba Spade sasa mwenyewe ndo huyu hapa?
Kazi nakumbuka ilikuwa ni kazi ya Diki Nzizo.
Okay. Yeah.
Ya, ilinitambulisha kwa ukubwa sana, maana kutokana kwa hapa kwetu kulikuwa kujafanyika mapiano yoyote. Kipindi kile mapiano inaanza anza, kwa hiyo nilivyoifanya watu wakanikubali sana, watu walinipigia simu sana, mwanangu da umetisha, watu kutoka wapi kutoka wapi mpaka nje ya nchi walinitafuta.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwezi kusahau kuanzia ulivyoanza mpaka leo? Yaani kuna tukio ambalo linaweza lilikutokea ukahisi kwamba hili hadi naingia kaburini sitakaa nilisahau.
Ambalo lilinitokea afu nikasema sitosahau.
Yes.
Da, nilikotoka.
Okay.
Nilikotoka siwezi nikasahau, cha kwanza hicho, maana nilikotoka nilikuwa mtu fulani ambaye nilikuwa sina kitu afu maisha magumu, si unajua.
Yeah.
Yeah. Kwa kweli hicho kitu siwezi nikasahau.
Yeah, saizi unafanya muziki na siku ambayo unahisi kwamba unakuwa na wateja wengi, wanaanza wangapi?
Mi kwa sasa hivi naendaga na ratiba.
Yes.
Maana mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi sana kwa wingi afu jamu ikawa ni kubwa. Unajikuta ukifanya kazi kwa muda mrefu, watu wakiwa ni wengi, usipowapangilia vizuri una uwezo pia wa kuharibu kazi za watu. Kwa hiyo tukawa tunawapangilia. Mimi nafanya kazi, mwisho wangu wa kufanya kazi wa kurekodi huwaga ni Ijumaa.
Yeah.
Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na ratiba nazipanga kuanzia siku ya kwanza naweza nikaanza, kwa mfano leo wiki hii ndo tunamaliza au ndo tunaanza hivi? Tunamaliza.
Yeah.
Yaani naweza kuwa ni wiki ijayo nimeshafika katikati.
Okay.
Kwa Kwa hiyo ndio maana kwangu huwaga ni ngumu sana mtu kufika moja kwa moja na afanye kazi, inakuwa ni ngumu. Maana unajikuta watu washajaa.
Una mwanafunzi yoyote ambaye unamwandaa au bado unafanya wewe wewe tu kwanza?
Wanafunzi ninao.
Wewe.
Nishawahi kufunza wamoja, sasa hivi wanajitegemea. Wengine wanafanya mambo mengine, waliamua kukata tamaa. Unaona, wengine ninao.
Yes. Ili mtu aje kuwa producer mzuri kama wewe, kwanza kujifunza inatakiwa ichukue miezi mingapi au miaka mingapi?
Unajua production ni akili, afu hauwezi ukagaranti kusema labda utachukua muda fulani. Kikubwa huwaga ni bidii.
Okay.
Ukiwa na bidii ni muda mchache tu.
Uliwahi kukaa shuleni au darasani kufundishwa hayo mambo?
Mimi nilifundishwa na wenzangu. Naweza nikasema nianza kujifunza mwenyewe baadaye, kutoka toka naenda huku, naenda da, narudi, unakutana na maproducer kule wanakuelekeza baadhi ya vitu basi. Lakini sijawahi kuwekwa chini eti fulani hivi na hivi, hapana.
Yeah. Hii ndio inaitwa hii ndio.
Hapana. Ni utundu utundu tu.
Sawa. Okay. Unavyojiona sasa ni kiwango ambacho ulitarajia ufikie au umevuka matarajio au bado kabisa?
Unajua wanasemaga production haina mwisho. Mtu jinsi unavyoendelea na ndio hivyo unatamani kitu kingine zaidi. Maana hata wale ambao waliotutangulia bado mpaka sasa hivi wanatafuta namna gani ya kuvuka level na level, unaona. Kwa hiyo mimi nashukuru hapa nilipo, lakini natamani nifike mbali zaidi.
Mtaani kuna story kwamba mwaka huu game la home limeshuka sana. Labda kwako sasa utupatie uzoefu. Unalieleza vipi ili tukio mwaka jana na mwaka huu? Mwaka huu pia ambao ulikuwa ni wa moto sana.
Mwaka jana ulikuwa wa moto, maana kutokana na watu niseme nyimbo nyingi ambazo zili trend mwaka jana. Ndio kwanza niseme ndio mziki wa hapa ulikuwa umepata yani ule upenyo kusikilizwa na watu.
Yeah. Yes.
Kusikilizwa na watu wengi. Alafu mwaka huu pia naweza nikasema ni wasanii wameshindwa kuwa wabunifu. Wamezidi kusimamia sehemu moja. Wangetafuta njia nyingine ya kubadilisha namna gani fulani ambayo watu pia watapenda tena mziki. Unaona, ukiangalia sasa hivi nyimbo za hapa kwetu ni hivyo kawaida kawaida, si kama mwaka jana.
Msanii anapoingia studio kwako akikupa fursa ya kumshauri baada ya kumsikiliza, ameingia kwenye hiyo style ambayo umesema kwamba hawabuni, wewe unaweza kumwambia aongeze nguvu wapi?
Mimi kawaida yangu kwanza, wengi wananijua, wasanii wote ambao shakuja kufanya kazi kwangu, sana sana napenda kushauri wasanii sana, na tena kuwaongoza, yani mpaka uoge tunabishana yani. Fanya hivi, hapana mimi naona fanya hivi, maana najua kazi sio ya kwake tu, pia ni ya kwangu pia. Unaona, lazima nisimamie, hiyo ni kawaida yangu.
Okay.
Yeah.
Ishawahi kutokea ukamshauri mtu akashindwa kufuata kile unachofanya? Wewe unafanyaje wakati unamfanyia kazi, umempa mawazo ameshindwa kuyafanyia kazi, inakuwaje?
Mimi mtu akifanya uoga namwacha, nasema basi sawa, twende sawa.
Au ndo ile basi ashaharibu, tuna mix kinyonge, yani tuna
Hamna, mimi nitafanya, maana unajua kuna mistake ambazo uoga hata mimi nitengeneze nyimbo kiasi gani, hata nifanye kwa uwezo gani, msanii aishafanya mistake, mistake lazima itasikika tu.
Yes. Yeah. Yeah.
Yani wasanii wengi wanashindwa kukielewa hicho kitu. Msanii kwanza, yeye ndo mtu wa kwanza kuboresha kitu chake.
Okay.
Yeye akishaboresha, mimi pia nitafanya sasa kazi yangu. Unaona? Sio labda yeye aboronge yeye, alafu mimi ndo nianze masuala labda ya kumrekebisha sana, aonekane kama Alikiba, aonekane kama Mondi.
Yeah. Yeah.
Hapana, haikuagi, hamnaga production hiyo.
Hivi ishawahi kutokea kwamba siku moja umeshamfanyia mtu kazi imeisha, amepeleka, kisha baadaye unakuja kusikia kwa nini hii sehemu nimeacha imepita hivi? Ishawahi kutokea kwamba kuna sehemu moja ulifanya ukaona hapo umemaliza, lakini kuja kusikiliza baadaye unajikuta kuna kitu hakikwenda sawa na kazi ndio hivyo, ashaiposti kila kitu na video ishatoka.
Hizo mishi waga zinatokea. Maana unajua wanasemaga kuna neno fulani waga wanasema kwenye production, hauwezi ukafanya ukamaliza.
Yeah.
Kuna waga wanatumia kauli fulani hivi ya Kiingereza, hauwezi ukafanya ukamaliza, maana kwenye kufanya kitu lazima utatamani ufanye zaidi Na hata ukifika pale zaidi utatamani tena ufanye zaidi ya pale. Kwa hiyo huwaga tunafanya pale tulipoishia ndo hapo hapo. Ila kuna baadhi ya nyimbo mtu nyimbo imepanda lakini da ukasikiliza kwa ile nyimbo nisingefanya hivi. Da naona kama una, lakini unasema basi imeshatokea imetokea. Lakini kuna zingine huwaga tunaziwahi mapema kabla haijatoka. Naambia mwanangu, mimi nisikia sehemu fulani iko hivi na nimeamua nibadili bwana. Nimekutumia nyingine. Huwaga inatokea.
Ya, ishawahi kutokea sasa na video imetoka, kisha ukamuita msanii wewe, kuna sehemu pale sikufanya vizuri, lakini ndio hivyo ishatokea. Ushawahi kujilipua kwamba
Na kwanza hiyo kitu haijawahi kutokea. Maana unajua wasanii wetu hapa kuna kitu fulani ambacho huwaga hawana kwenye kichwa chao.
yeah. Yeah.
Ule uelewa. Yeye anajuaga chote fresh. Mimi kuna mtu ambaye nishawahi kumwambiaga wewe, nyimbo bado hiyo nasikia kama kuna kitu fulani hakijakaa sawa, nimerekebisha nimekutumia nyingine. Ah, ile ishakaa imekaa mwanangu, acha kufanya fanya vingi vingi vingi, wewe achana navyo tu. Imekaa sasa unashindwa, huyu mtu vipi? Unaona?
Okay.
Kwa hiyo unajikuta kuna vitu vingi vinatokea vinasababishwa pia na wasanii wenyewe, ni wabishi sana.
Yeah.
Wanashindwa kuelewa kuwa kazi ni ushirikiano kati ya producer na msanii, lazima tushirikiane wote kwa pamoja.
Yeah, tuna magroup mengi sana ya mziki hapa. Wengine wanajiita sijui music label, wengine bado ni magroup. Kuna aina fulani hivi ya uimbaji ambayo tumeizoea kwamba unajua fulani hapa lazima ataimba, akitoka fulani huyo atakuja anakuja kurap, baadaye huyo atakuja ataimba, kisha huyo anakuja anamalizia. Vipi kwa mtazamo wako, ushawahi kufikiria kuwaongoza wabadili aina ya uimbaji, au unaona tu kwamba okay, wamekuja washajiandaa, wamepiga zoezi, wamefika, tufanye kazi?
Hamna. Maana mimi ni mtu wa kwanza ambao huwaga nawasisitiza sana.
Yeah.
Huwaga nawasisitiza sana kuhusiana hilo jambo, maana huwaga sana sana huwaga nawaambia wabadilike, maana mziki haukaagi sehemu moja, mziki unabadilikage. Mtu atakusikia hivi, kesho kutwa atataka kusikia kwenye aina fulani. Hata namna ya urapuaji wa marapa zetu wa hapa ni wana aina moja tu. Kama msikia ni kama mule mule alivyoimba kwenye nyimbo fulani ndo kama vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa sio ubunifu. Yeah. Kikubwa ubunifu kwenye kazi ni kitu kizuri.
Mara ya mwisho kuitwa jina lako la home, mara ya mwisho kabisa unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani? Yaani ile jina lako la kuzaliwa kwamba mimi naitwa fulani hapa.
Na kuzaliwa sio maana sana sana ambayo huwaga anapenda kuniita jina langu kabisa ni mama yangu.
Okay.
Sometimes anaweza kaniita Spedi, sometimes anaweza kusikia wewe Beka njoo huku. Unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo yeye ndo sana sana siwezi nikagarantii nikasema ni siku fulani au mwisho.
Okay. Nje ya mazingira ya nyumbani unapoitwa hilo jina sasa, wewe umefahamika kama Spedi, alafu mtu akaja na kuita Beka.
Yaani mtu akiniita hivyo huwaga najua huyo niliwahi kusoma naye. Tayari nakuwa nimeelewa.
Wewe unajisikiaje kwamba una mind, jamaa analeta pigo gani huyu?
Huwaga si mind, ila kitu ambacho huwaga nasema kwa huyu mtu bado hajanijua kama mimi ndo fulani nini.
Yeah.
Hicho kitu lazima huwaga nakiongea moyoni. Sasa kwa hiyo hajui kama mimi ndo Spedi.
Kwa unatamani umtambulishe wewe, siku hizi siitwi hivi.
Natamani wewe mwanangu vipi? Sasa hivi si tu hivyo, mimi ni mtu fulani. Ila kuna baadhi ya watu huwaga nawaambia na wana surprise. Oh, ndo hivyo, ndo wewe. Unaona, kwa hiyo inakuwa iko hivyo.
Ushawahi kukutana na mtu ambaye anakuaga anakusikiliza tu hajawahi kukuona, sasa akawa amekuona, huyu ndo Spedi au?
Sasa wengi sana, haswa wasanii, kuna wengi ambao zamani walikuwa hawajawahi kuniona.
Yeah.
Walikuwa wananisikia tu, walikuwa wanahisi labda ni mtu fulani hivi mnene, tafu la baba nini na nini, kumbe wakuja kukuta ni chali tu yani.
Ehe, bonge la baba mzee.
Afu anafanya mambo makubwa, ndio hivyo.
Yeah, producers wengi na DJs tumezoea kuwaona wana rasta, wengine wameweka bleach kichwani. Kwa hilo lishawahi kukujia akilini siku moja kwamba okay, na mimi nifanane watu fulani hivi zimeshuka hivi akina nani?
Mimi rasta sijawahi kuwekaga, ila nishawahi kusuka.
Ehe.
Ni vitu kama hivyo, si unyamwezi.
Kwa hiyo unatamani siku moja uweke rasta au ndo basi?
Yote fresh, si unajua unatafuta muonekano. Unajua kuna ile aina fulani mtu anasema fulani ndio sipendi, mbona fanani? Lazima ujitengenezee mazingira fulani ambayo mtu akisikia tu akiona sasa ya kweli.
Akisikia, akiona, okay, ndo Spedi mwenyewe.
Yeah.
Ya, kumekuwa na sakata ambalo limepostiwa majuzi hapa kwenye mitandao ya Nigeria kumlaumu Diamond Platnumz kwamba amekopi nyimbo zao. Kuna baadhi ya nyimbo ametoa playlist ya nyimbo 7 ambazo wao wanaamini kwamba Diamond alikopi kwa wasanii wa Nigeria.
Kama producers, ili swala la kukopi beat au kukopi melody za nyimbo, nyie kwenu kwanza kiprofessional kama nyie ni kosa au ni vitu vya kawaida tu? Inakuwaje kuwaje hapo? Tupe uzoefu kwanza.
Yaani nikisema labda kukopi, nikisema kukopi inakuwa natumia kauli mbaya.
Yeah. Okay.
Labda niseme kusample.
Kusample.
Kuna uoga zile sampling, mtu una sample kitu lakini sio labda una copy. Unaona? Hata ukija ukasema labda Diamond labda ka copy, maana haja copy neno lolote au jina lolote.
Yeah.
Ila labda tuseme kama ni kama alipata ni idea fulani kupitia kitu fulani, akaamua na yeye kukiweka sehemu fulani.
Okay.
Kwa hiyo mimi sisemi kama ni kukopi. Unaona?
Nje ya kazi ya production kuna kitu gani kingine unafanya?
Nje ya kazi production da kwa sasa hivi hapana. Mimi sasa hivi nipo tu kwenye production.
Okay. Na production ni kazi ambayo inamtaka mtu akae sana chini.
Ya sifanyi kitu chochote.
Okay, nguo yako ya kwanza kununua bei kubwa ilikukosti kiasi gani?
Nguo ya kwanza.
Ukasema hapa basi, yani ngoja tu nijilipue na hii, ilikukosti kiasi gani?
Kwa ya kwanza kununua bei kubwa ilikuwa ni shilingi ngapi ile? Kama 45.
Ukaona sasa hapa da, huyu mwamba basi.
45. Mimi si mtu sana kutupia vitu vya bei kali, ila nakuwaga naamini katika kupendeza tu basi.
Ya, kuna mtu saizi anatamani afanye production. Kuna vitu gani anapaswa kupitia ili aje kuwa SpeadBeat mwingine? Au hautaki kuwa na mtu ambaye anafanya kama wewe?
Ni vizuri kuwa watu wawili wawili au kuwa watatu, maana inakuwa inaleta kazi nzuri.
Yeah.
Maana tukisema labda tuwe kama wanne ambao tunafanya kazi kama ninavyoifanya mimi, tunakuwa tutafikisha mziki wetu mbali. Maana unajua mimi ni mtu ambaye akili yangu yote ninapokuwa nafanya mziki nafikiria nyimbo ifike mbali.
Yes.
Yaani ifike hata mahala tu yoyote akisikiliza aseme ahisi labda ni fulani kafanya, producer fulani mkubwa sana, kumbe ni mtu wa kawaida tu. Unaona? Kwa hiyo huwaga napenda tuwe wengi. Na kikubwa ili mradi wenyewe wawe kama mimi, ni kikubwa ni kujituma tu.
Jitume.
Kujituma. Kazi zetu zinaomba sana ujitume ili mradi kufikia malengo.
Yeah. Umetuambia una wanafunzi. Mwanafunzi mmoja anakulipa kiasi gani ili ajifunze?
Mimi cha kwanza huwaga naangalia kutokana na uwezo wa mtu. Maana najua hata sisi pia kipindi ambacho tunajitafuta tunafanya nini, kuna watu walitusaidia, wananiangalia kwanza, huyu hata kama nikisema nimuombe na ananipa shilingi ngapi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo pia wana wenyewe pia waliangalia kutokana na muonekano. Ndio maana hata mimi naangalia muonekano hivyo hivyo. Ukija kibosi unapigwa tunaishi kibosi, kama hivyo hivyo.
Tunaishi kidogo. Ni tukio gani au ni neno gani ambalo liliwahi kukutokea ukasema basi hii kazi imenishinda, acha tu basi kitakachotokea basi?
Neno ambalo linifanya
Yaani kuna mtu anaweza kama alikuambia kitu ukaona lakini kweli hii kazi basi.
neno umeona, unajua cha kwanza naweza nikasema hapo kwenye neno, unajua sisi ma producer wengi tuna mambo mengi.
Yeah.
Kuna muda tunaweza tukataka tuwe free.
Yeah.
Unajua kazi zetu pia zinaenda na mood ya mtu. Mimi kuna kazi ambayo naweza nikaisikiliza afu nikashindwa kuifanya. Nikaisikiliza, yani hainipi ile mood. Kwa hiyo mtu kama huyo, kwa mfano umemwambia bwana njoo Jumamosi. Mimi kuna mtu ambaye aliwahi kuniambiaga, wewe mwanangu, kwa issue hizo wewe tunakupoteza wewe. Nikasema mwanangu wewe utanipoteza wewe. Ambako nilitokea unapojua kwanza. Unaona? Nakumbuka kulitoka misunderstanding fulani ya hela.
Yeah.
Kuna jamaa fulani aliondoka bila kunilipa afu nikawa nimempoint mtu mwingine nikahisi labda ndo yeye.
Yeah.
Jamaa kafikia yani kafikia mpaka kupanic. Wewe mwanangu, kwa issue hizo mzee unaanza kuzingua, utapotea wewe. Nikasema huyu jamaa vipi? Kiukweli ni kitu ambacho kinakatishaga tamaa kwa muda fulani. Unaweza ukasema labda ni kweli au nazingua mara fulani, ila mimi sometimes napendaga mtu wa kuniambia ukweli. Ya ukweli unajenga ukweli, unatengeneza.
Mnapataga muda wa kupitia kwenye mitandao ya kijamii au ndo hivyo ukitoka kufanya kazi unaona basi acha tu nikapumzike nione kesho inaanza vipi?
Mimi huwaga na ratiba zangu. Asubuhi nikiamka, nisipoanza kazi mapema lazima nipige mswaki, nikitoka nianze kuchati, nikimaliza ndo niingie kazini.
Yeah. Ni comment gani ambayo ulikutana nayo ikakupa moyo kwamba okay, natakiwa kuendelea kabisa, hiki nilichosikia kumbe nafanya?
Sifa za watu tu.
Ni producer gani ambaye unamfuatilia sana tofauti na wewe? Yaani au maproducer wengine huko ni yupi ambaye unapenda sana kusikiliza kazi zake?
Tofauti na mimi. Mimi nasikiliza kazi za aina tofauti tofauti. Pia kwenye kusikiliza kazi pia huwaga nasikiliza aina ya production iliyotumika.
Yeah.
Ikinivutia naweza nikawa na shauku ya kumfuatilia mtu fulani, ila nafuatilia maproducer wengi.
Ila kuna yule mmoja sasa ambaye huyu, yani kabla hujapita huko ngoja kwanza nimsikilize huyu, akizingua ndo nianze kutafuta hao wengine.
Mmoja. Sasa unajua kwenye umoja kwa kusikiliza kazi, siwezi nikajua labda nasikiliza kazi nani amefanya. Ila maproducer ambao sana sana mimi ni mtu ambaye namkubali sana Diamond, na ukiangalia Diamond anafanya kama kazi na maproducer wawili, ni Liza na S2kizzy sana sana. Kwa hiyo ni watu ambao nawasikilizaga muda wote.
Ushapataga nafasi ya kuwasiliana na mmoja wao kwa bahati? Kwa bahati tu ikatokea mkatextiana DM au?
Wote huwaga na namba zao na huwaga tunawasiliana.
Okay. Unapofanya kazi yoyote, mtu wa kwanza kabisa kushare naye kazi yako anakuwa ni nani?
Mtu wa kwanza kipindi cha nyuma alikuwa ni producer fulani Sam. Ni yupo Dar es Salaam. Ndo ambaye sana sana nilikuwa nafanya kazi yoyote lazima nimtumie. Basi sikia na hii. Ah, hiyo kali umeua bwana. Maana alikuwa ni mwanangu sana. Ni mshikaji wangu, yani wa faida yani. Nikikosa hiki ananisaidia, akikosa ninamsaidia.
Je, unaamini kwamba sifa ambazo alikuwa anakupa ni kwa sababu unastahili kusifiwa au ni ule wana tu kwamba nikimzingua hapa basi mwanangu atamind?
Hamna, yeye kwanza ni mtu ambaye huwaga anakuambia kitu yani serious, yani anakupoint anasema umezingua sehemu fulani, sehemu fulani bado. Anakuambia ni kama ni kunisaidia huwaga ananisaidia. Hapo ungetakiwa kufanya hivi. Hapo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unaona inakuwa iko hivyo.
Kwenye kazi nzima ya production, ni kitu gani kigumu hasa unapokuwa unafanya kazi ya mtu? Je, ni kurekodi, kumix au kuna vitu vingine ambavyo ni vigumu ili uweze kukamilisha kazi ya mtu?
Kwenye kazi mi kitu labda kumix sio kazi, kutengeneza beat sio kazi, ila kupata sound kali. Maana unajua kuna ile sound international, kuna sound mtu anasikiliza sound ya kwenda hiyo, unaona. Kwa hiyo hapo ndo huwaga kuna kazi. Kama mimi yani kwenye kutafuta sound naweza nikawa nimemaliza, lakini naanza kutafuta sound sasa nipate ile sound ambayo nyimbo kabisa mtu akisikia anasema yes, hii ni sound yenyewe. Unaona? Hiyo ndo huwaga issue kubwa. Huwaga ni mtu ambaye siriziki yani.
Mpaka utafute sound ambayo unaona hii.
Mpaka nipate kitu fulani ambacho ni kizuri yani, nataka ngoma yangu sound namna fulani yani ya kispecial sana, kitu kama hicho.
Yeah. Na majina kama matatu hivi ya maproducer, right? Nitakutajia afu nieleze mmoja mmoja unavyomuelewa au unavyomfahamu. Tuanze na mtu mmoja anaitwa Sosi. Wewe unamfahamuje?
So sina mfahamu kama brother, maana nakumbuka kipindi ambacho sisi tunaanza pia ni mtu ambaye tulikuwa tunamsikiliza sana.
Yeah.
Alafu nijifunza sana kutoka kwake, maana kazi zake ndo kazi ambazo zilianza sana kutamba hapa kwetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali, ni mtu peace, hana shida. Kitu chochote unachokitaka kwake unakipata free bila kuomba hata 10.
Ukipata nafasi ya kumshauri leo, unaweza ukamwambia nini?
Kupata nafasi ya kumshauri. Hapo kwenye kumshauri hapo. Kitu cha kumshauri sidhani, maana sijawahi kukutana naye sana kwa sana.
Yeah.
Labda tukakaa tukaongea.
Yeah.
Cha kumshauri labda naweza nikasema tu yeye ni legend. Ni mtu ambaye kafanya kazi kwa muda mrefu. Pia wanatakiwa kuboresha mazingira ya kazi. Ukija ukaangalia hapa kwetu kuna maproducer wengi wameanza kazi kitambo, wamefanya kazi sana. Ila kwa mazingira yao ya kazi haiendani sawa na ukubwa wao, inakuwa Pia inanikatisha tamaa kama mimi.
Yeah.
Yeah.
Jina namba 2 ni Alexi Sound. Unamfahamu vipi huyu mtu?
Alex Sound, mimi kumfahamu Alex nimemfahamu kupitia nyimbo za Grand Music.
Okay.
Lakini labda kukaa naye tukaongea.
Kazi zake unazikubali kwa kiwango gani? Anapofanya unamsikiliza, unamkubali vipi?
Mimi namkubali Alex kwenye nyimbo za asili, huwaga anaua sana.
Okay.
Namkubali kwenye hicho.
Ukipata nafasi ya kumuomba kuongezee kitu kwenye kazi yako, anaweza akakuongezea kwenye sehemu gani?
Hapo hapo kwenye asili, maana mimi sio mtu sana kutengeneza vitu vya asili asili.
Au kukomalia sana huko kwa bibi au
Yaani hivi mangoma ngoma vya asili asili sio sana. Nafanyaga sababu mimi ni producer, lakini kufanya ule kwenye ubora ule unaotakiwa.
Yes. Mtu wa tatu ni Piano. Unamfahamu vipi? Unaweza ukamueleza vipi? Yaani mtu akija kuuliza, oya Spade, Piano ni nani yani kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu. Sasa ukisema Piano ni nani? Mimi najua Piano ni producer.
Okay. Unamuelewa vipi kwenye kazi?
Piano mimi kwa kumuelewa kwake namuelewa sana sana anavyofanyaga nyimbo haswa kwenye Afrobeat.
Yeah.
Huwaga namkubali. Huwaga ana mix vizuri, yani ana mix afro kabisa, unaisikia ladha ya afro unaisikia. Hicho kitu ni kitu ambacho namkubalia hapo.
Unaweza ukatamani kumuongezea kitu gani kwenye kazi yake, kwamba okay, akiongeza hii tunaenda kimataifa?
Cha kwanza Piano sio na kwa namna mimi ninavyosikia yeye sio beatmaker.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikisema labda nimuongezee kitu naweza nikamsaidia tu kwenye kuarrange beat, vitu kama hivyo.
Yeah, ishawahi kutokea kwamba umefanya kazi akilini ukasema hii isipotoboa nimekaa pale, lakini mwisho wa siku haikuenda kabisa?
Haikwenda.
Yeah.
Ipo. Kuna kazi ambayo najua ndio ilikuwa kazi ya mwisho kufanyia True Music. Ilikuwa inaitwa Jera. Hiyo ngoma ni ngoma ambayo nilikuwa nasema hii itaenda, lakini madogo alizingua. Walizingua.
Yeah.
Tena walianza kunizingua mimi kwanza. Nikamwambia dogo mmejinyea. Kama masiara, nikashangaa ngoma haikwenda kweli. Ila sijui labda kauli yangu niliongeaga ndio isababisha, sielewi.
Hilo lipo kwenye maisha yako kwamba unaweza ukamwambia mtu kitu afu kikaenda kumtokea?
Unajua siku zote wanasema yani hata mzazi ukimkasirisha kwenye kitu ambacho labda unakuwa umemkosea wewe, alafu ukajifanya una haki, alafu yeye akaumia ndani yake, hiyo laana inashika.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ya madogo alizingua, waliongea vitu vingi, niliumia kiukweli. Na kiukweli nyimbo haikwenda, nikashangaa hata mtaani haikusikika. No.
Mtu msumbufu zaidi studio, yani katika watu ambao umekwisha fanya nao kazi ni wengi, kuna historia yoyote ya mtu ambaye aliwahi kukusumbua sana mpaka ukatamani basi oya, kama ni hela yako hii hapa, nenda bana, nenda kwanza niache niku.
Uwaga wanatokea, ila ukisema mtu msumbufu, yaani ina maana alinisumbua afu kazi ikafanyika.
Hey.
Nakumbuka alikuwa nani mtu ambaye ashawahi kunisumbua, tukafanya ngoma karibia siku tatu na rekodi. Nakumbuka ilikuwa kwenye uandaaji wa EP ya Talent Music.
Yeah.
Ilikuwa ngoma gani? Mazoea. Ile nyimbo ambayo alizinguaga ya Rocky. Rocky alizingua sana. Tulirekodi kile kipande karibia siku tatu. Siku tatu. Anarekodi na
Bado
bado anarekodi tena. Bado nenda kwanza. Unaona, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
zile nenda nenda zile, yeye alikuwa anajibuje? Anaenda tu anaamini amekosea au anaona kwamba hapa pro kazi nguo?
Sometimes ana mind, ilikuwa inatokea mpaka ana mind. Sasa wanangu, mbona iko sawa hiyo? Namwambia bado. Ilipofikia alivyofanya vizuri na yeye pia akasikia akasema kweli. Unaona, kwa hiyo hivyo.
Okay. Bei za SpeadBeat ziko vipi?
Mimi bei huwaga nafanya pia bei kutokana na ubora wa kazi ya mtu anayohitaji.
Okay.
Kuna wale watu wanakujaga ni kinyimbo cha sherehe mwanangu, twende twende hivyo. Kwa hiyo hao tunaangalia namna gani ya kuishi nao. Kwa hiyo mwanangu nataka hii nyimbo hii. Naenda kufanya video Dar es Salaam. Hivi na hivi, au hii video kuna nyimbo baadhi zingine ni collaboration napata na wasanii wakubwa da, lazima uzichukulie umakini sana. Lazima tusifanye vile vile bei za kirahisi. Kidogo ambia hapo tufanye hivi.
Yeah, before hatujamaliza, una lolote la kuambia shabiki zako, wateja na nini?
Yeah, kitu cha kuambia niseme soon tuna maboresho ya ofisi yetu ya studio yangu. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho kitafanya watu wa hapo wajisikie yani proud ile, wajivunie. Maana mimi ni mtu ambaye napenda sana kazi yangu, afu napenda pia mazingira yangu ya kazi yawe sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kitawafanya na wenyewe pia wapate uhuru. Kwa hiyo niseme tu kwa wale ambao wanabifu na mimi wasanii, maana najua hawakosagi kitu moyoni. Niseme tu wanisamee kwa yote, maana tunaenda kufanya kazi upya na kwa ubora upya.
Okay, asante. Ndo tunavyohitimisha story ya kwetu na SpeadBeat. Naitwa Raston 4G. Asante kwamba umekwisha subscribe na kuendelea kutazama video za kwetu. Hii ni nyingine tena inakujia, tujiandae kwa kitu kingine kinachokuja. Naitwa Raston 4G, mme wa mtu, the MVP.
KASACO TV, we make it happen.